Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea katika mlango wa 39 hadithi ya 43, asema Imam An-Nasai, babu rukhsati fil istitabati bihajarin wahidi, rukhsa ya mtu kujisafisha kwa jiwe moja. Kwa hiyo hii milango tunatakiwa tuizingatie na tufahamu kuwa kuna nas ambazo zipo kwa mujibu wa milango ilivyo, na hii ndiyo fiqhi ambayo mtu anaipata anaposoma ndani ya vitabu sita au vitabu vikubwa vya hadithi. Qala Imam An-Nasai, babu rukhsati fil istitabati bihajarin wahidi. Qala Imam An-Nasai rahimahullah katika hadithi ya 43, akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Jarir an Mansur an Hilal ibn Yasaf an Salamah ibn Qais an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha istajmarta, utakapojisafisha kwa kutumia mawe, ndio istijmar, fa autir, basi fanya iwe ni witri. Yani maana yake fanya witri kwa mafhumu kuwa witri inaanza na ngapi? Na moja, sawa eh? Kwa hiyo madamu ni witri hata moja unaweza kutumia. Huu ni ufahamu ambao kaupata Imam An-Nasai katika hii hadithi ambaye amesimulia Imam Ahmad na vile vile Imam Tirmidhi na vile vile Imam Ibn Majah. Mlango 40, qala Imam An-Nasai, babu al-ijtizai fi al-istitabati bil hijarati duna ghayriha. Al-ijtiza yani babu al-ijtiza. Al-ijtiza ni mtu kutosheka, fil istitabati, katika kujisafisha, bil hijara, kwa jiwe, kutosheka kwa jiwe, duna ghairiha, kinyume na kitu kingine. Qala Imam An-Nasai katika hadithi ya 44, akhbarana Qutaybah qala hadathana Abdul Aziz ibn Abi Hazim an abihi عن مسلم بن قرط عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ذهب أحدكم إلى الغائط، atakapokwenda mmoja wenu sehemu ya haja kubwa, faliyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin, aende na mawe matatu, faliyastatib biha, ajisafishe kupitia hayo mawe matatu, fa innaha tujzi'u anhu, hayo mawe matatu yani yeye anamtosheleza. Ahlul ilmi katika kujisafisha kuna namna mbili, ima mtu atumie maji peke yake au atumie mawe peke yake au achanganye vyote kwa pamoja. Hata kama kuna maji, kama mtu ataamua atumie mawe basi hakuna tatizo. Anaweza mtu kutumia mawe, yani akienda chooni akatumia mawe, tumeelewana vizuri eh? Au anaweza akatumia maji au akatumia vyote, na kutumia vyote ni aula, tumeelewana vizuri eh? Lakini hata kama kuna maji hapa hadithi imekuja fa innaha tujzi'u an, yani manake mawe yanamtosheleza, si lazima tena atumie nini, tumie maji, wala hakuna tatizo. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Hii ni hadithi ambayo amesimulia vile vile Imam Ahmad na Imam Abu Daud. Haya ni mambo ambayo kwa sasa ni vitu ambavyo havipo, yani mara nyingi mpaka mtu aende porini, tena huko si kwamba atafanya kwa kuwa ni sunna, atafanya kwa kuwa basi tu, yani ajisafishe. Laiti kama angalinuia ni sunna. Tumeelewana vizuri eh? Babu alistinjai bilmai, lango nazungumzia alistinja, mtu kujisafisha kwa maji. Tuone jinsi ya Imamu An-Nasai anavyotupangia milango. Ukitoka huu unakuja mwingine ambao unanasibiana na ule uliopita. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mtu anaangalia jinsi anavyoisoma dini yake hatua kwa hatua. Qala Imamu An-Nasai katika mlango wa 41, babu al-istinjai bil ma'i, mlango unazungumzia mtu kujisafisha kutumia maji. Qala katika hadithi ya 45, akhbarana Ishaq ibn Ibrahim, kasema rahimahullah, akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana an-Nadr qala akhbarana Shu'bah an Ata ibn Abi Maymunah qala سمعت أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء، لكم تميكينجيا chooni, أحمل أنا وغلام معي نحوي إداوة من ماء فيستنجي بالماء. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala alkhalaa, anapoingia sehemu ya kukidhi haja, ahmilu ana wa ghulam mai, Nabeba mimi na kijana pamoja yangu, yani pamoja na mimi, nahawi, yani mfano wangu mimi, yani ambaye analingana na mimi katika umri. Idawatan min ma, idawa maana yake ni chombo. Idawa maana yake ni nini? Ni chombo. Tumeelewana vizuri eh? Inaun saghirun min jildi, chombo kidogo kinakuwa kimetengenezwa kwa ngozi. Fayastanji bilmai, Mtume sallallahu alayhi wasallam anajisafisha kwa maji. Kwa hiyo kumfundisha mtoto wakati unakwenda kukidhi haja, nibebee maji, nibebee maji ya udhu na vitu mbalimbali. Abdullah ibn Abbas kwa nini aliombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume anamaliza kukidhi haja anakuta kuna maji, na Abdullah ibn Abbas ameshamletea maji. Basi furaha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea, Allahumma faqihu fi din wa allimhu at-ta'wil. Kwa hiyo mtoto kufundishwa sasa, nampelekea maji mzazi kwa ajili ya kujitaharisha, ndio anafundishwa sunna akiwa yuko mdogo, na hii ni nidhamu ambayo ndio iliyokuwa ikitumiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiwafundisha masahaba ambao walipotakharaj katika madrasa yake wamekuwa vile ambavyo sisi tunasikia. Tumeelewana vizuri eh? Walikuwa na ladha kwa sababu ile dini hawakujifundisha kama ni kitu kiko, bali walijifundisha kama ni kitu tukifanya. Tumeelewana vizuri? Si kwamba tuko na vitabu vya hadithi, hapana, zile hadithi ni zetu sisi. Barakallahu fikum. Naam. Yani min ikrami, Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akibebea viatu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kubeba viatu vya mwalimu si tatizo. Kubeba viatu vya mwalimu ni katika ikramu ya mwalimu. Ukitembea na mwalimu sehemu ambayo ndio kunapiga jua ukae wewe, tumeelewana vizuri eh? Na vitu vingi. Kwa hiyo ni katika ikramu, ikiwa utanuia ikramu. Tumeelewana vizuri? Ikiwa utanuia kwamba huyu ana makarama na hivi na hivi, ni vitu vingine. Kwa hiyo kubeba viatu vya mwalimu na kumhudumia mwalimu ni katika ikramu ya mwalimu. Na Imam nadhani Ibn Abi Dunya au Ibn Jamaa, kuna kitabu hasa kakiandika kinachozungumzia akhlaq na adab za talib. Kama mtu atazisoma ataona sisi sote sasa hivi hatuna adabu. Yaani akisoma hicho kitabu ataona watu wote hawana adabu. Akbar katika mambo ya msingi aliyoyazungumza katika vitu vikubwa, ikiwa mwalimu anazungumzwa kwa vibaya, wewe uko hakikisha unarejesha, yani kuwakataza watu wasizungumze, na ikiwa huwezi basi ondoka. Laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha. Asli ya masala katika suratu Nur, wakati mnasikia singalisema ma yakunu lana, haitupasi sisi an natakallama bihadha, tuzungumze, yani mke wa Mtume aambiwa kazini. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ahlul ilmu wamechukua misingi mingi tu ya ihtiram na mambo mbalimbali kupitia Qur'ani na Sunna, mpaka usome ndio utajua. Kwa hiyo shehe, ihtiram ya kumbebea viatu mwalimu hakuna tatizo, wala kumbebea kuna shida gani? Kwa sababu masahaba walimbebea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Na haikuwa hususia kubebua viatu Mtume peke yake. Tumeelewana vizuri eh? Ni katika tarbia na katika kumjenga mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi kama hana mapenzi na uchungu na mwalimu ni vigumu sana kupata vitu viwili, ima kuipata ilmu au baraka ya mwalimu. Yani baraka ya ilmu ni kwa yule mwalimu ana ridhaa. Tumeelewana vizuri? Ana ridhaa, yani karidhika kwamba wewe kakupa ilmu, kwamba umeadabika, kwa sababu al-adab kabla al-ilm, adabu hufunzwa mtu kabla ya elimu. Kwa hiyo mtu ukiwa una akhlaq na kunyenyekea kwa mwalimu, basi maana yake haya ni mambo ambayo ukijifunza tu kwa mnyenyekevu kwa walimu ni sehemu katika baraka ya elimu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kibeba viatu kwa mapenzi na kumhurumia na huduma na mwalimu, unamjua mwalimu nani, wazingatiwa. Ukiambiwa huyu rawi katika mashekhe zake ni fulani, usije ukadhani kapokea Sahih Bukhari yote. Inaweza kuwa hadithan min hadithi Rasulillah. Hata mtu akikusimulia hadithi moja, maana yake ni nani? Ni mwalimu. Sijui unaelewa vizuri eh? Hadithi moja tu ni mwalimu, mas'alatan min al-ilm. Na ndio maana Imam Malik au mmoja katika ahlul ilmi min as-salaf, nadhani Imam Malik alipoambiwa kwamba wewe ikiwa ishafikia sasa ndio zimebakia sekunde utoke roho, atamani nini? Akasema an ata'allam mas'alatan min al-ilm, nijifundishe kitu kidogo katika elimu.
Ndio yeye akasema fa inna, kwa hakika nashra al-ilm, kusambaza elimu min afdal a'mali al-birr. Akasema wa nashru al-ilmi min afdal a'mali al-birr, kusambaza elimu ni katika mambo bora. Kwa hiyo mwalimu ana hadhi kubwa sana zaidi ya kumbebea viatu, sawa, lakini tu simwabudu.
Kuna mambo yanaingia hapa, kuna baadhi ya watu wakimwona shehe wao wanamsalimia au wakiwa wanamsalimia yani wenyewe wanashuka kidogo, alafu wanachukua ule mkono wanaubusu.
Nadhani kuna vitu vinakuja lakini nje ya maudhui, si ndio? Tuvizungumze. Kumwona mwalimu kamsimamia. Siku moja kuna mtu kafariki anaitwa Uthman ibn Said, kaka yake na Sufyan ibn Said Ath-Thawri. Alipokuwa yupo katika majlis kakaa, akatokezea al-Imam Abu Hanifa. Sufyan ath-Thawri ni mdogo kuliko Imam Abu Hanifa. Akasimama Sufyan ath-Thawri kwa sababu ya wanafunzi kufahamu ilmu na maarifa aliyokuwa nayo Sufyan ath-Thawri. Wote wako Kufa Iraq. Abu Hanifa alikuwa kwa Iraq al-Kufa, na Sufyan ath-Thawri alikuwa kwa Iraq Kufa. Ankaru, wanafunzi wakachukia lile jambo. Kwa nini? Sufyan alikuwa kakaa, akanyanyuka kwenda kumpokea nani? Abu Hanifa. Alafu akawaelezea kuwa huyu shekhe mnayemuona, akaelezea fadhila zake. Tumeelewana vizuri katika mauti ya ndugu yake nani? Uthman. Kwa hiyo kunyanyuka kwa ihtiram, kwa ihtiram ambayo haina shubha za shirki. Tumeelewana vizuri kwamba hapa mimi nampokea mwalimu, nampisha, na alimpisha akakaa sehemu yake. Wallahu a'lam, sisemi naishi hapo hapo, lakini jambo ambalo Sufyan Thauri alilifanya kwa Abi Hanifa. Pia hapo utakuwa ushapata maarifa kwa Sufyan Thauri alikutana na nani? Alikutana na Abu Hanifa, wote walikuwa kwa Iraq, Kufa. Kwa hiyo kunyanyuka ihtiramu ya mwalimu na hivi, lakini ukinyanyuka ukinuia ibada. Tumeelewana vizuri eh? Pia huu sasa ni mlango mwingine, kubusu mkono wa mwalimu. Mimi ninachokifahamu ni kumbusu mtu katika paji lake la uso. Tumeelewana vizuri eh? Mimi katika bahati niliyoipata nikiwa nasoma mmoja katika walimu madakatira, nilikuja akanikumbatia akanibusu katika paji la uso. Hichi ndicho ninachokifahamu. Lakini kubusu mkono, kufanyaje fanyaje, kupinda kidogo hivi, naona kuna baadhi ya mambo kuyaepuka ni aula. Tumeelewana vizuri eh? Kuyaepuka ni aula, kwa sababu huenda ikaingia katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, muftatihu baba dalala, kwenda watu wakafungua mlango wa kupotea kupitia hivi vitu. Yani laiti tutosheke tuna kile kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akimsalimia mtu hauachi mkono mpaka ule mtu ndio auache mkono. Tutosheke tu na kusalimia na kile ambacho kwamba kama kumkumbatia mtu, tumeelewana vizuri eh? Kumbusu katika paji lake la uso, ile ni jambo ambalo ni maarufu. Hata Abu Bakar Mtume alipofariki alimbusu wapi? Kwenye paji la. Tutosheke. Haya yote ni katika mahaba. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alichosema, afyu salama bainakum, tulianeni salamu. Shafahamiana vizuri aliposema awala adukum ala ma idha fa'altumuhu tahabbtum, hivi nisiwajulishe juu ya kile ambacho kama mkifanya mtapendana. Afyu salama bainakum. Pia kutoleana salamu ni sehemu ya kuonesha mapenzi baina yetu. Tutosheke na msingi aliyoweka Mtume sallallahu alayhi wasallam, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya 46 katika Sunan Annasaai. Qala Imam Annasaai akhbarana Qutaybah qala hadathana Abu Awanata an Qatadah an Mu'adha an Aisha annaha qalat, Aisha radhiyallahu anha kasema. Hapa kuna msingi, kuna nukta moja ya msingi sisi tunatakiwa tuielewe. Aisha awahutubia wanawake, anawafundisha dini yao. Kumbe katika wanawake kunatakiwa kuweko mtu ambaye ni alima, faqiha, mufassira, muhadditha, mwanamke ambaye ana maarifa na dini yake, atakayewasaidia wengine, kwa kuwa kuna baadhi ya mambo wanawake mpaka wayapate kwa wanawake wengine kwa vitendo. Tumeelewana vizuri? Aisha anasema murna azwajakunna, waamrisheni waume zenu, an yastatibu bilmai, Wajisafishe kwa kutumia maji. Fa inni astahihim min, mimi naona aibu, naonelea aibu kuwaamrisha. Amri ni katika mambo ya ibada, na ibada ina kaifia, namna. Ibada ina yani maana yake al-adad, idadi. Ibada ina namna zake. Kwa hiyo hii mafuhumu ya kiilmu inafahamika kuwa Aisha aliwafahamisha wanawake jinsi ya kujitaharisha. Akawaambia, akawafahamisheni waume zenu jinsi ya kujitaharisha. Mimi naona aibu kuwafahamisha, nitawafahamishaje hivi? Mtu ananawa huku anafanya hivi, nitamfahamishaje? Nendeni nikawaambieni wanawe hivi. Na kujisafisha kwa maji kuna katika nukta mbili, ima bihadathi al-asghari wa ima bihadathi al-akbari, kwa hadathi ndogo au kwa hadathi kubwa, ambayo hadathi kubwa ni mtu kukoga kabisa. Aisha ataoneshaje wanaume live kwamba hivi ndivyo mtu anavyokoga? Kwa hiyo wanatakiwa wanawake wajifunze, isiwe katika nyumba kuna jahilani, wajinga wawili, mmoja achukue ilmu kumfikishia nani mwingine. Tumeelewana vizuri? Haya ni mambo ambayo yanapatikana katika hadithi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo, lakini vile vile watu wajifunze umuhimu wa kumtoa mwanamke ahudhurie katika halaka za kielimu. Kumbe anaweza kuja na faida akaja akakufundisha wewe ambayo wewe huwezi kuipata katika sura ya kikawaida. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo haya yote yanaingia katika hii hadithi, murna azwajakuna yastatibu bilmai fa inni astahihi, mimi naonelea aibu. Kisha Aisha akasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yafaluhu, alikuwa akijisafisha kwa maji katika namna hiyo ambayo Aisha aliwaonesha hawa wanawake. Hadithi kaisimulia Imam Ahmad, vile vile Imam Tirmidhi. Barakallahu fikum. Tunaendelea insha Allah mpaka tutakapofika katika, nadhani tumebakisha tu hapa, tuna hadithi tatu insha Allah tutasimama katika hadithi ya 49, tuje tuendelee hadithi ya 50. Barakallahu fikum. Babu annahi anil istinja'i bil yamin, katazo la mtu kujisafisha kutumia mkono wa kulia. Qala Imam an-Nasa'i akhbarana Ismail ibn Mas'ud qala hadathna Khalid qala hadathna Hisham an Yahya an Abdullah ibn Abi Qatadata an Abi Qatadata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha shariba ahadukum, atakapokunywa mmoja wenu, fala yatanafas fi inaihi, asipumulie katika chombo. Adabu hizo, akhlaq za dini ya Kiislamu. Na ahlul ilmu wamesema kwa sababu ima inaweza kuwa ni vibaya, yani mtu anapumulia na uchafu katika pua alafu anakunywa, au ikawa ni karaha kwa mtu mwingine kunywa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mtu anakunywa kwa sura ambayo hapumulia, anakunywa kidogo anaweka pembeni, si mtu avamia kama mbuzi anavyokunywa kitu katika ndoo. Uislamu una akhlaq na adabu, kuchunga maslahi yako na maslahi ya mwingine. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya ni lazima yafahamike. Fala yatanafas fi inai, asipumulie katika chombo. Fa idha ata alkhalaa, anapokwenda katika sehemu ya haja kubwa, fala yamassa dhakarahu biyamini, au haja ndogo. Khala ni sehemu ya kukidhi haja, anapokwenda sehemu ya kukidhi haja, fala yamassa dhakarahu, asikamate asiguse tupu yake biyamini, kwa mkono wa kulia. Wala yatamassah biyamini, wala asijisafishe, asitawadhe, asijisafishe sehemu ya haja kubwa au ndogo kwa mkono wake wa kulia. Riwaya ameisimulia Imam Ahmadi, vile vile Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi ya 48 asema Imam an-Nasa'i akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Abd al-Rahman قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم، وكيك متوم صلى الله عليه وسلم نهى amekataza an yatanafasa fil inai, mtu kupumua katika chombo, wa an yamassa dhakarahu biyamini, na mtu kugusa tupu yake kwa mkono wake wa kulia, wa an yastatiba biyamini, na kutawadha, yani kujisafisha sehemu za siri kwa mkono wa kulia. Hadithi ameisimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Hadithi ya mwisho ambayo tutamalizia nayo katika kitabu chetu cha Sunan An-Nasa'i siku ya leo ni hadithi ya 49 ambayo anasema Imam An-Nasa'i rahimahullahu, akhbarana Amr ibn Ali wa Shu'aib ibn Yusuf wal-lafdhu lahu an Abd al-Rahman ibn Mahdi an Sufyan an Mansur wal-A'mash an Ibrahim an Abd al-Rahman ibn Yazid an Salman Qala almushrikuna, washirikina walisema, inna, hakika yetu sisi, lanara, tunaona, sahibakum, tunamuona jamaa yenu, yuallimukum, anawafundisha nyinyi, alqiraata, habari za kinyesi, habari za haja kubwa. Sisi tunaona jamaa yenu habari za haja kubwa pia anawafundisha, yani wanastaajabu. Qala Salman akasema, ajal, ndio. Nahana, ametukataza sisi, an yastanji ahaduna, kujisafisha mmoja wetu, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia. Kikawaida mtu kama sasa hivi anaweza toa matusi mengi. Mtume wenu nyinyi anawafundisha tendo la ndoa, tatukana na ziada kumtokana mtu ambaye akamwambia hivyo kwa si Muislamu. Asili alitakiwa amwambie katufundisha kadha wa kadha wa kadha. Kwenda Allah akamuongoa yule mtu kwa sababu ya kukifahamu. Kwenda akasikia juu juu, hajaelewa vizuri. Kwa hiyo yeye anatufundisha ni hivi na hivi na hivi. Ndiyo mafunzo haya ya Salman al-Farisi. Hakutukana kwa ni washirikina tena na maneno aliyozungumza kidharau, lakini alichokitoa ni kutoa elimu ambayo hata sisi wenyewe tunafaidika, ingawa suala liliulizwa na watu kwa nini? Kwa istihza. Haya ni mafunzo jinsi ya hii dini ilivyosambaa, ilivyoenea, ni kwa akhlaq, ni kwa manhaji nzuri walioirithi masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa jazba wala fujo. Kwa hiyo yeye si kwamba labda alitoa matusi, lakini ndiyo katufundisha akasema, na hana katukataza sisi an yastanjia ahaduna biyamini, yoyote kati yetu kakatazwa asijisafishe kwa kutumia mkono wake wa kulia, wayastaqbila alqiblata, na kuelekea kibla pia kakatazwa wakati anakidhi haja. Waqala, Mtume akasema, la yastanji ahadukum, asijisafishe mmoja wenu haja biduni thalathati ahjari, bila ya kuwa na mawe matatu, ahakikishe kasafika vizuri. Anapojisafisha mtu mfano haja kubwa kwa mawe matatu, athari ya haja ikaondoka, lakini harufu ikawa bado ipo katika sehemu ya haja kubwa ya haja kubwa ile haina madhara mbele ya ahlul ilmi min alfuqaha. Tumeelewana vizuri eh? Akitumia mawe, lakini akitumia maji inabidi asafike vizuri. Tumeelewana vizuri eh? Na hasa sasa hivi kwa sababu kuna vitu vingi vya tahara, fabiha wa neema, alhamdulillah, katika neema Allah alizotupa kwa mtu anaweza kutakata vizuri zaidi. Wallahu tabaraka wa taala alam. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad na Muslim. Hadithi imekuja hajar, hadithi imekuja kuzungumzia mawe. Tumeelewana vizuri, kuna tishu, kuna mawe. Tishu ni katika mindili, vitambaa, khirqa katika vitambaa. Hadithi imekuja kuzungumzia mawe. Tumeelewana vizuri eh? Wallahu tabaraka wa taala alam.